Hata kama uko mbali, fungua Zaburi 68, tasoma mstari wa 19 na wa 20, kisha tasoma Zaburi 119. Fungua Zaburi 68. Neno la Mungu linasema, na ahimidiwe Bwana, siku kwa siku hutuchukulia mzigo wetu. Mungu ndiye wokovu wetu. Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Uliye na Biblia, fungue ile Zaburi 119, tasoma ule mstari wa 10 mpaka mstari ule wa 12. Hata kama uko mbali na Biblia, fungua. Neno la Mungu linasema, kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. E Bwana, umehimidiwa, unifundishe amri zako. Piga kigelegele kwa Yesu kama unampenda. Ujumbe jioni ya leo, ndani ya moyo wako umeweka nini? Ndani ya moyo wangu nimeweka nini? Kila mwanadamu chini ya mbingu ndani ya moyo ameweka vitu, ameweka mambo mbalimbali, taarifa, ana maelekezo ndani ya moyo. Na moyo wa mwanadamu ni hazina. Kitu mtu anachokitenda kimetoka moyoni. Wala sikwambie mimi hata sikuweka haya moyoni, nimetokea natenda tu. Yamo moyoni. Ndio maana ujumbe wa jioni ya leo, moyoni mwako umeweka nini? Najua hata jibu utakuwa nalo. Kuna nini ndani ya moyo wako? Haijalishi ni mama, ni baba, ni kijana, ni binti, anaenda kazini, anaenda shambani, anaenda kwenye biashara na shughuli za namna mbalimbali chini ya mbingu kwa habari ya mwili ule, lakini moyoni kuna mambo ameweka, na hayo ndio anayaendea, hayo ndio atayafanya, hayo ndio atakayatenda, maana yamo ndani ya moyo wake. Haleluya! Kwa hiyo kuna mwingine ndani ya moyo ameweka mauti, yaani ameweka mambo yanayoua roho yake, simuoni Mungu milele, na anatembea na hayo. Kuna mwingine moyoni ameweka uzima, ambalo ni neno la Baba aliye hai. Likikaa ndani ya moyo wako mwanadamu, huwezi kutenda dhambi, maana neno ni Mungu mwenyewe. Akikaa ndani ya moyo mwanadamu, anamwendesha mwanadamu aende afanye yaliyo mapenzi yake. Haleluya, haleluya. Ni wachache sana walioweka neno moyoni. Ndio maana amesema ile njia ni nyembamba, tena imesonga, wanaoiona hiyo njia ni wachache walioweka neno la Mungu aliye hai ndani ya mioyo, ni wachache. Kati ya wachache mimi na wewe tuwemo ndani ya moyo ulioweka neno ili usitende dhambi. Mtu yeyote aliyekubali kuweka neno moyoni na ndiye Kristo ndani ya mioyo yetu hawezi kutenda dhambi. Neno ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tayari mle moyoni anaanza kumwendesha. Alikuwa hajui kusamehe, ile neno anaanza kuzungumza, samehe, ushinde ubaya kwa wema. Akitaka kwenda kukosea, umekosea, neno linamwambia umekosea hapa, tubu. Limo mle moyoni, limo hai, linazungumza naye. Wewe huku unakoenda sio, achilia, samehe. Usiposamehe na utasamehewa. Nini kinachozungumza? Ni ile neno. Ameni. Kristo yumo ndani ya moyo. Yukario amesema wote walioipokea ndani ya mioyo yao wanafanya kwa wana walio juu, wanaotembea na neno moyoni. Mwanadamu anakuwa salama roho na mwili. Sikiliza mtu wa Mungu, waweza kujaza vitu vingi sana humo moyoni, kinyume na neno ni mauti ya roho yako. Wengine wameweka maneno ya dini zao ndani ya mioyo yao, hayana kazi ya kuondoa dhambi. Ana maelekezo ya dini moyoni, lakini huyo yanaenda kuzini. Maelekezo ya dini hawezi kuzuia usizini. Ana maelekezo ya waganga wa kienyeji moyoni. Hii dawa chimbia wapi, hii nyingine wekage kwenye gego kila siku, sina nini, na maelekezo haya yamo moyoni. Hawezi huyo kuacha dhambi, kwa sababu maneno ya waganga wa kienyeji ni yenyewe ni dhambi na hayana kazi ya kuondoa dhambi. Waweza kuweka maneno ya majirani na ndugu wa mwili na kila namna ndani ya moyo wako, Uliongea nao yamekaa, hayawezi kufanya nafsi yako itembee kwenye uzima. Hiyo ni mauti. Iko neema ya Baba aliye hai, aliyelitoa neno lake lilivaa mwili likaja duniani kupita kwa Maria ili mtafute mimi na wewe ndani ya mioyo yetu ikae neno la Mungu aliye hai. Hili neno lilikuja kwa gharama, lakini wanadamu ndani ya mioyo wamelikataa. Yaani neno ni Mungu mwenyewe aliacha enzi na mbingu akapita kwa Maria ajifananishe na mwanadamu wakati ni Mungu, ili akupate wewe na mimi, akae ndani ya mioyo yetu, atembee nasi, atuendeshe kwenye njia tupasayo kuiendea. Mwanadamu aliyoibiwa na kupotea alitembea na mambo yasiyoweza kumwokoa, amtoe mwanadamu kwenye yale, aanze kutembea kwenye njia ya Mungu aliyemuumba. Huyu huyu mwanadamu nashangaa na mkataa huyu Yesu. Geuka leo, rejea leo, yuko aliye hai, Alfa Omega, Simba kabila wa Yuda, anaishi milele. Akiingia ndani ya moyo wako huwezi kutenda dhambi, unakuwa mbali na dhambi, unachukia uovu moyoni, unajitenga na waovu, unakataa mabaya, maana yuko mwanaume aliye hai ndani. Yaani tupokewe mme, jirani, ndugu, we mle moyoni neno itazungumza samehe, sio yeye. Tunashindana mfalme wa giza katika ulimwengu wa roho. Hauna neno itazungumza nini? Tena sikucheze, asikubabaisha huyu, kwani hebu muonyeshe na yeye ajue na wewe una meno 32 alikuwa. Tunaona zayo ni nini yetu? Hiyo ndio mauti tena ya milele, ni mauti, ni jehanamu mwanadamu takayeshika kinyume na neno, ni moto wa milele. Unajisogeza kwenye moto mwenyewe. Heri jioni ya leo ukitubu na kurejea kwa Baba aliye hai, yukaweza kukuokoa, kukugeuza, kubadilisha kabisa. Zaburi 68 mstari wa 19 anasema, ahimidiwe Bwana anayetuchukulia mzigo wetu siku kwa siku, maana yeye ndio wokovu wetu. Yaani mtu aliyekubali neno, yeye Bwana ana kazi ya kutuchukulia mizigo yetu siku kwa siku. Ndio maana atakuelekeza na kuonya, ili acha, ili siendee. Anatuchukulia mizigo, tunatembea naye, anatupa wokovu, anatuepusha na mauti, anatutenga na mabaya, anatuokoa na hayani, kwa sababu yumo ndani ya mioyo. Wewe ukoje mpendwa? Bwana asifiwe. Tunapeana cheli maneno moyoni, unamhimidi Bwana kweli anayechukulia mizigo siku kwa siku, yuko kazini ili mtu aliyekubali neno awe salama, ampe wokovu. Hata ije mitego, kwenye mitego atakuelekeza hapo nitakukosea, pita hivi. Anatuchukulia mizigo ambayo sasa tubebe sisi, mizigo ambayo shetani alitubebesha. Mengine ulikuwa sio utake, lakini unalazimisha, maana huna uwezo. Yukaria anastahili kuhimidiwa ndani ya vibao vya mioyo ni Bwana wa mabwana anayetuchukulia mizigo siku kwa siku, tuko salama ndani yake. Ni ndani ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kama umekataa neno moyoni, hayumo Yesu, hawezi kuchukulia mzigo. Hata saa hizi mahubiri utakuwa umebeba mizigo ya shetani, umebeba mizigo ya uchawi, umebeba mizigo ya hasira, umebeba mizigo ya uongo. Hawezi kukuchukulia, si hujakubali neno moyoni likae. Kwa kazi yake ya kuchukua mizigo kwa wanadamu haitendeki ndani mwako, kwa sababu neno umelikataa ambayo linafanya hiyo kazi. Ndio maana anasema ahimidiwe Bwana anayetuchukulia mizigo yetu siku kwa siku. Nia na lengo atupe nini? Wokovu. Wewe ukoje? Mbona mizigo umebeba mwenyewe? Anaita sema, njooni kwangu na wewe mliona mizigo, nami nitawapumzisha. Mjifunze kwangu, nira yangu ni laini, mzigo wangu ni mwepesi, tapata raha nafsini. Ni ndani ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai tunapata raha nafsini. Unasikia neno kama hivi, hata raha huna nafsini. Hakuna amani kwa wabaya. Yesu hawezi kuanza kubeba mizigo ulioibeba wakati hujakubaliana naye. Ndio maana mtu anaenda kanisani, anaimba tenzi za rohoni, sijana dini ya namna gani, lakini bado amebebeshwa mizigo ya Ibilisi. Yaani siku zote ndani ya moyo wake hamna amani. Ninatumia neno hakuna amani kwa wabaya. Mabaya Ibilisi yamo ndani mwako. Kwa nini amekaa? Kataa neno. Neno nao unapokuja hujitaki moyoni. Mabaya umeyaficha moyoni.
Atafanya kazi yake. Geuka mwanadamu, toka kwenye vifungo vya dhambi, toa mizigo ulio nayo. Utaroga mpaka lini? Mpaka kanisani wanaroga mambo ya uchafu, mizigo ya shetani uliyobeba ya nini? Kristo ni mwaminifu. Mtu anayekubali neno anamtua mizigo, anatuchukulia mizigo yetu siku kwa siku. Nia na lengo, nafsi yangu ipate wokovu, nafsi ya mwanadamu ipate wokovu, itembee na amani, kwa mbali na malezi, kwa mbali na vifungo, kwa mbali na laana. Usiishi maisha sio yako, yako maisha kwa Baba aliye hai. Tukikaa ndani ya neno lake, tunaishi kwenye maisha yaliyo yetu. Watu wengi wanasali lakini wanaishi maisha ambayo sio yao. Kwa nini? Mizigo wamebebeshwa shetani. Yaani binti mdogo tu ameolewa wanaume yeye. Mwanzo anataka. Yumo kanisani ana mapepo ya utambuzi, analoga. Amebebeshwa. Anasali lakini amebebeshwa. Ndio maana hata kama kiambiwa mchache, mimi mchawi wapi? Mmenishika wapi? Mzigo umebebeshwa huo wa shetani kwa sababu umekubaliana naye wewe ndio mchawi. Toa mizigo leo. Toka kwenye vifungo leo. Niko neno lenye uwezo na mamlaka iliyofanya mbingu na nchi. Anasema alipotamka na ikawa. Hii unayoona hii mbingu, anasema na hiyo mbingu ikatokea kwa neno lake. Alisimamisha bahari, mwisho hapa mpaka usivuke, hata mvua inyeshe kubwa, bahari haivuki. Siwa limewekea mpaka, alipowekea mpaka hamna kuvuka, maana ni mfalme akitamka inakuwa. Akiingia ndani ya moyo, kila kitu cha shetani kinapiga saluti. Tunaondoka, tunaondoka, tunamjua huyo ni hatari. Kubali ndani ya moyo wako leo. Funguliwe mwanadamu, funguliwe mama, yupo anayetuchukulia mizigo siku kwa siku, kwake tunakuwa salama. Roho na mwili ni ndani ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. So unamtaja mdomoni Yesu, moyoni umebeba mwingine. Mwagete imo moyoni. Hata wewe ni Saidi, unataja Yesu moyoni, yumo moyoni kweli. Mdomoni unataja Yesu, lakini moyoni uliyobeba sio yake. Kuna matokeo ya kuchukua mizigo kwako. Hawezi akafanya kazi yake. Tena najua huyu ana hila, huyu mwongo, huyu mnafiki. Maana Mungu anaagiza msiwe na pendo la unafiki. Lichukieni iliyo baya, ambataneni na iliyo jema. Toka ndani ya moyo, chukia baya, kataa uovu, kubali neno moyoni, mabaya usiyakubali. Ile neema inaingia. Mwana wa Mungu aliyesimba kabila ya Yuda, kazi yake aliyoitio izika ndani ya moyo wangu na wako. Mlango wa neema wazi, waweza kuamua jioni ya leo akakugeuza ukawa mwingine mpya. Maana ndani ya Yesu yanaondoka mambo ya kale, yanaingia mapya. Ukoje wewe? Mstari wa 20 anasema Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, njia ya kututoa kwenye mauti sina Yehova Bwana. Imesema mwanadamu anapotembea ndani ya moyo wake anaweza kabeba mauti, kujiua mwenyewe roho yake milele asimwone Mungu, au akabeba uzima wa milele akaishi na Mungu milele. Mambo aliyoyaweka moyoni yanaweza kawa ya uzima wa milele au ya mauti. Sasa anasema Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, njia za kututoa kwenye mauti hiyo ya dhambi inayoua roho sina Yehova. Ikikubali neno moyoni, anaondoa mauti ya roho na mwili, anaondoa vifungo, anaondoa laana. Mwanadamu anakuwa salama roho na mwili. Hawezi Mungu kwetu akawa Mungu wa kuokoa wakati moyoni hayumo. Eti moyoni umebeba maelekezo ya kichawi na mapepo ya utambuzi na nguvu za giza. Atakutoa kwenye mauti wakati umekubaliana hayo moyoni? Hawezi kufanya kazi yake. Ndio maana tunasema Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa. Sio kwamba kwetu sisi ni wote ambao wamebeba miungu moyoni, waliokubali kubeba neno moyoni. Mungu kwetu, Mungu kwao ni Mungu wa kuokoa. Kama moyoni hujabeba neno, wewe Mungu sio wa kuokoa uliye naye huyu. Ni miungu siokoa, ni vinyago, ni sanamu, na neno lako aliye hai. Baba wao anakuita jioni ya leo. Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, njia ya kututoa kwenye mauti na Yehova Bwana. Hata kama mtu ulikuwa na hasira, unaweza ukanuna wiki nzima uongei ndani, ikiingia neno hasira kuishi. Yaani utashangaa unasikia kusamehe tu. Hauhesabu mabaya. Yaani kuna watu kama anatembea hivi, anawaza mabaya. Amenifanyia hivi na nini? Tutaonana. Nini nini? Mama mtu sio anaongea na. Siku ile alifanyaje? Na siku ile Kweli, kweli. Kwa uongo mbona ni mauti anasema kweli. Ni hila tu, ni kutunga mabaya, ni kutunga masala, ni kuwaza kinyume na neno. Ila kwenye dini yumo. Hiyo ni mauti yako, haujawa salama. Ikiingia neno moyoni, tunafikiria leo tu Kristo aliko amesabikiwa amekufa pamoja na Kristo. Yafikirini yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba akiombea watakatifu. Ikiingia neno moyoni, unafikiri yaliyo juu, Kristo aliko. Ni dua na maombi ndani ya moyo wa mwanadamu. Unatafakari yaliyo juu. Umesikia hili neno, shangaa neno, tembea nalo. Utawaza wapi sana? Maana neno limeziba hayo wala huyaoni. Wewe ndio unayoyaona, maana neno halimo. Ni mabisasi, ni machuki, ni mahasira, ni makutunga hila na mabaya kwa watu. Taisha ya maisha mpaka lini mwanadamu? Mwisho wake ni mauti yako mwenyewe. Unajua mambo unayotenda kinyume na Mungu, yaani hiyo ni mauti ya kwako mwenyewe. Amesema mtu anayefuata uovu anapata mauti yake yeye mwenyewe. Lakini shetani anavyoongea humo ndani, aweza akakwambia kuna mauti. Inakwambia tena mkomoe, tena mkomeshe. Hata wachawi wanapotuma visasi na kufanya madhara kwa watu, ninasema mkomeshe kabisa, ili akujue kama una uwezo fulani ya mle ndani, anawanda kwenye mabaya, muonyeshe. Anamtendea mwingine mabaya, itamuonyeshe. Mwanadamu umewekwa na Mungu, fanyaje? Tobu hata njia mbaya, tobu hata uchawi wa tawi, tobu hata uganga wa ganga, tobu azinzi kiaukaa. Iko neema ya Baba aliye hai, anaokoa pasipo upendeleo, aliyeumba mioyo yu hai sio ya leo, aweza kukuweka huru mbali na maonezi hayo. Hivyo ni vifungo, ni magumu tu, umevamiwa. Unadhani kwa nini unakataa? Hata kama mtu mzinzi, ukimwambia hata uzinzi anachukia. Umenipata mali, umenipata wapi na zinzi, unaniaibisha mimi, nikuta wapi na mahawala yake mashahidi. Unafanya vitu ambavyo wewe hupendi. Ni mizigo ya Ibilisi amebebesha wanadamu. Umeweka nini moyoni? Hata mzinzi moyoni anawaza hayo hayo. Muone mwenendo wake na namna zake za uzinzi tu. Hata kuvaa, mwendo wake anavyotembea ni kuotea waume mmo njiani, wamsemeshe, wamuone amependeza. Kwa anajiweka kwenye mazingira yale ya uzinzi, kwa sababu uzinzi uko wapi? Moyoni. Hata mwenye hila hivyo hivyo anaotea, anategeshea, anatafuta shida, anatafuta mtu akosee, aanze kumshtaki, aanze kumtendea mabaya. Hivyo ndivyo kuotea wakati wote, anatafuta visababu. Ujua humo ndani mna mageti. Tobu, toka kwenye uchawi, toka kwenye uzinzi leo. Yupo Mungu aliye hai, aweza kukuokoa kwenye mauti ya roho na mwili. Kwake tunakuwa salama roho na mwili. Zaburi 119 anasema moyoni mwangu nimeliweka neno ili nisikutende dhambi. Kwa moyo wangu nimekutafuta Bwana, usiache nipotelee mbali na maagizo yake. Kwanza Mose ameliweka neno moyoni, hapo momo moyoni anamtafuta Bwana na anamwambia Bwana, usiache nipotelee mbali. Kwa maana akiona kuna hali imeingia kinyume, anamwambia Bwana, usiende mbali nao, usiache maagizo yako, maana maagizo yako ndio yanaondoa dhambi, maagizo yako ndio uzima wa nafsi yangu, maagizo yako ndio amani yangu, maagizo yako ndio furaha yangu, maagizo ndio uzima wa ndoa yangu. Anaelewa. Mtu aliye na neno anajua kwamba ole wake maskini, nikitoka kwenye maagizo ya Mungu aliyeniumba nitaangamia, nitalogeka tu, wachawi wataniona tu. Unajua ukikosa neno moyoni ni kama naona sio umejificha na wachawi huko kwenye kichaka. Sasa kwenye kichaka yenyewe kameshawashwa moto. Kwa hiyo pale ulipoinama hivi umebeba ile vitakataka ni takataka hizo. Wale wanakuona tu wanakuchungua tu machawi. Cheza anavyotaka. Maana huko kwenye usalama. Maagizo ya Mungu ndani ya moyo wa mwanadamu ni usalama, ni uzima. Kwanza kwake yeye mwenyewe anakuwa salama rohoni na mwilini. Na ni ulinzi. Ukoje mwanadamu? Wengine wamedanganywa. Eti ni kuchinjia vichwa vya mbuzi na vya nini na vya kuku kwa eti ndio vya mlinzi. Huo ni uongo tu wa Ibilisi. Yuko aliye mlinzi halali asinzi juu ya Israeli, anaitwa Simba kabila ya Yuda. Damu yake ya thamani ni ulinzi na usalama kwa wanadamu waliomwendea. Kwake tunakuwa salama roho na mwili, mpaka awepo moyoni. Anasema nimekutafuta Kwa moyo wangu wote. Bwana, siache nipotelee mbali na maagizo yako. Maana yake kuomba, anaomba kwa moyo. Saa hizi walokole wengi wanapiga makelele kanisani. Hawaombi kwa moyo. Anaomba anaenda kuroga. Anaomba anaenda kuzini. Anaomba anaenda kutukana. Anatoka kwenye ombi tena mahasira. Hayo maombi sio ya moyoni. Yametoka mdomoni. Maombi ya moyoni ya kumtafuta Mungu ni kutoka kwenye vifungo vya dhambi. Toba ya kweli sio na hila. Kugeuka na kumwendea Mungu katika uhalisia. Maana amesema katika tutubu na kugeuka na kurejea ili dhambi zifutwe. Oh, ukoje? Nikupiga makelele, baba mwema wewe nini baba baba baba, anatoka hapa anaendelea na dhambi. Unamtafuta Mungu kwa moyo wewe. Wakati moyo umeweka miungu. Halimo neno. Utamtafuta Mungu bila neno? Maagizo yake hayamo moyoni. Kuna maagizo ya waganga, kuna maagizo ya kichawi, kuna maagizo ya dunia hii. Utamtafuta Mungu utampata huko kwingine, unaishi kwingine, una maelekezo mengine. Na neno hilo waweza kukuokoa mwanadamu kwa salama. Wote tunamtafuta Mungu kwa moyo wangu wote. Tena namwambia Baba, nisipotee, nisiende mbali na maagizo yako, maana nitaangamia. Kama hauna neno moyoni, wala uelewi kwamba utaangamia, maana uko kwenye maangamizo. Unaelewa hivi? Yaani mtu anatembea na mambo kinyume na neno, yeye haelewi hata kwamba kiacha maagizo, hana maagizo ya Mungu, kwa haelewi hata kwamba maagizo ya Mungu ni usalama wake. Maana mtu ameibiwa hata kama yumo kanisani, hata kama anasali yuko sawa na moyo asali. Mungu haangalii kusali. Umeweka nini moyoni mwanadamu? Ndani ya moyo wako umeweka nini? Kama halimo neno huwezi kumtafuta Mungu. Ni wewe unapiga kelele sasa. Saa hizi walokole wengi ni kupiga kelele, natoka kwenye kelele yuko kwa mganga tena kesho. Ulikuwa unaomba nini? Na Mungu ameenda wapi kukuokoa? Umemwacha wapi? Hayupo moyoni. Wana miungu, wana maagano ya kipepo, wanapata na miungu ya dunia hii, na ndio maana wanahubiri hiyo ya miungu. Mungu moyoni hayupo anayeokoa kumtoa mwanadamu kwenye dhambi. Mpaka hata kuhubiri wanahubiri dhambi. Pokea gari, pokea mme, ndio yaliyo moyoni hayo. Je, gari inaokoa nafsi ya mwanadamu? Apokee mme wakati na mawala saba huyu. Wamefunga tumini, wamefunga tusoetu kama tusoksi. Eti sifa kwa Yesu. Sifa, sifa Yesu, sifa Yesu wa msalabani. Mtakatifu, mtakatifu aliye hai. Ni mtakatifu, ni mwaminifu, ni Mwokozi, hawezi kubadilishwa na mwanadamu. Hata kama udanganywa wanadamu, yeye hadanganyiki. Na hukumu itasimama juu ya mwanadamu, ili apewe mshahara kwa yale aliyotenda. Hautaenda na gari, hautaenda na mme, hautaenda na mke, wala ufahari wa dunia hii. Utaenda na matendo yako, upate ishara na mshahara wa yale uliyoyatenda. Sasa utadanganywa mno kwenye uzalimu. Nakutabiria, nakutabiria mme, nakutabiria wewe na duka. Hamna naenda na duka, hamna naenda na mme, huko hakuna kuolewa wala kuoa. Tasimama nafsi za wanadamu mbele za Baba anayehukumu pasipo upendeleo. Kila nafsi itasimama kwenye kiti cha hukumu ipewe mshahara. Danganya saa hizi wanajaa kama kumbikumbi, naenda kupokea muujiza. Unapokea muujiza mzinzi? Muujiza kufanyaje? Muujiza namba moja ni kuacha uzinzi, ni kuacha uongo, ni kuacha uchawi, ni kuacha hasira, ni kuacha umalaya. Wamefunga tu suti suruali, anatikisa makalio tena. Akanitabiria nabii. Nabii nani? Nabii ni Yesu pekee, mwana wa Mungu aliye hai, aliacha enzi na mbingu. Musa alisema Israeli, Mungu amesema atawaletea nabii, na kila nafsi ya mwanadamu itakayomkana huyo nabii itatengwa na jamii ya Israeli. Atakayekubali huyo nabii ndani yake atakuwa na uzima wa milele. Ni Yesu pekee aliyetoa uzima nafsi za wanadamu, aliye Mwokozi, nabii wa kweli aliye hai, aliyetabiriwa na Baba wa Roho, Alfa na Omega, aliye hai milele. Nabii wanakunywa soda humo kwenye mavibanda, mnaita manabii. Wanakunywa masoda humo tu mnaita ya baridi. Unajua kazi ya Yesu aliyofanya, yeye aleta unabii wa kutoa kwenye dhambi. Toba acha dhambi mwanadamu, toka kwenye huo uganga na udanganyifu huo, toka kwenye vifungo hivyo mpaka lini? Mwisho utaondoka na furushi yako. Juzi juzi nilikuwa nashuhudia, nikafika mji mmoja, nikamkuta binti mmoja yuko kwenye dini yake na yeye, nikaanza kumshuhudia. Anasema najua ni vizuri kulinda kila imani ya mtu, Maana na yeye ameichagua. Kwa imani ya uganga naye ameichagua, si amevamiwa. Imani ya uchawi amechagua mamizigo haya. Analoga mara anaweza watoto mtoto wake. Kuna mtu amechagua imani za hivyo. Amechagua imani za mauti za nini? Kamwambia wewe, imani amechagua. Mtu anaweza akachagua kuzini. Kuna mtu anachagua kuoga kweli, zote hizo ni imani. Imani sio paa zenye mauti. Na neno aliye hai milele amesema kila anayemwamini Mwana ana uzima wa milele, asiyemwamini Mwana hana uzima ndani yake, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Nikaanza kumshuhudia yule bibi, kumbe imani yake eti yeye atalisi nchi, eti atalisi magorofa ya Mwanza. Acha mambo hayo, umedanganya. Yaani utalisi nchi, utakuwepo hapa. Kwanza kija mwenye naye atafumua kila kitu. Wewe umedanganywa na hiyo dini. Eti wanachagua magorofa, hii ndio utalisi mimi. Ninasema wangapi wamezikwa? Utalisi nini sasa? Wenye nchi wanajua ni dunia hii eti iliyoharibika hii. Kwa kweli shetani amedanganya watu. Usidanganywe wewe. Iko neema ya Baba aliye hai kuishi naye milele kwenye mbingu za Baba. Ni watakatifu waliotubu na kuacha uovu, wakaghairi njia mbaya na kukaa na neno ndani ya moyo. Wao ukoje? Umeweka nini moyoni mwanadamu? Moyo wako ni shahidi. Je, unamtafuta Mungu kwa moyo? Utamtafuta Mungu kwa moyo kama moyoni hayupo? Sio kweli. Ndio haya makelele, maudanganyifu. Na saa hizi ndio amejaa kweli, saa hizi ni udanganyifu wa kutosha. Watu wanafurahia tu mausalimu. Unataka nikupe baraka zako, upe baraka. Sisi za waganga hizi. Kuna mwanaume mmoja anayebariki mtu, amesema sikie neno kwa bidii, atunze neno lake moyoni, afanye neno. Wewe mwanadamu unajiita nabii ubariki mtu, kuna baraka za kutoka wapi? Si mganga huyu. Waganga kwenye fursa tu anaambia tunataka nikupe utajiri. Si utajirike wewe. Mlango wenyewe unabeba na mkono unaweka hivi unautoa. Si tuone utajiri kwanza. Hata wa manabii waongo. Toba, acha njia mbaya. Acha kazi mbovu za kudanganya wanadamu. Mwenye baraka ni mmoja aliyetuumba. Sikia neno lake kwa bidii. Tunza neno moyoni. Tenda hilo neno. Baraka nitaamuru, sitakufuata, nitakuinua kati ya mataifa na kukutukuza. Ni Baba aliye mwenye uwezo wa kubariki nafsi za wanadamu, anabariki baraka za wana za mwilini. Pekee mfalme tajiri mwenye fadhili. Angalia tambua inanyesha mashamba yote dunia nzima. Kuna mwenye fadhili kama huyu? Lakini wanadamu wanasema nataka nikubariki, kutabirie mema. Wewe mema yako wapi? Wanaotembea kwa mguu, gari huna, hata kwako huna, umepanga. Acha uongo, toba, acha uzalimu, acha kazi mbovu. Yaani kudanganya nafsi za mwanadamu. Mwanadamu naye anamwatamia kama Mungu. Wakienda pale, mtumishi, nabii wa Bwana, yaani Bwana miti, Bwana nyuki eti ni mmoja aliye hai milele, aliyeshinda kifo na mauti, anaweza baraka sawa na mwili kwa wanadamu. Kila anayekubali neno moyoni na kulitendea kazi ndani ya hiyo neno imefichika hazina iliyositirika ni ndani ya neno la Baba aliye hai hazina. Humo ndio mna hazina, mna utajiri wa nafsi za wanadamu kuishi na Mungu milele, maisha ya raha. Huo ndio utajiri namba moja. Tunapata huo urithi wa kufanya kuwa wana waliye juu, tutaishi na Baba milele, maisha ya raha. Hakuna magonjwa, hakuna kifua kikuu, hakuna kifo. Kule ni maisha ya raha, hamna njaa. Alafu jua sio hivi, tuna sweat mwili watu wako unanuka kule, yaani mwanga wenyewe ni mwanakondoo yeye mwenyewe. Huo ndio utajiri anayotupa Kristo. Vingine hivi anakupa vya nyongeza, hata tukihubiri, maana wapagani wanavyo magari, wanayo pagani wametoa makafara. Mungu ndiye aleta utajiri wa magari. Wapagani wasiomjua Mungu kabisa, wengine watembea na matini, wana magari ya kifahari ya mabilioni. Wewe utamwambia apokee Yesu yupi? Kwa kumpa gari toa mwenye huna. Toka kwenye udanganyifu wa dhambi, toka kwenye miungu ya wanadamu. Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, sio kututoa kwenye mauti inayoomba Bwana, nasi zinatoka kwenye mauti ya dhambi, tunapata uzima wa milele bila gharama yoyote. Ni moyo kubali neno, tembea na neno la Baba, uendeshwe na neno. Unamwendea unamwambia Baba, umesema neno lako niliweke moyoni mwangu ili nisikutende dhambi, nisaidie.
Ndani ya moyo wangu nakataa haya yasikae, nataka likae neno. Yaani unamweleza hivyo hivyo, kuna raha ndani ya Yesu Bwana. Tuna relax. Ni Filipi nene, ni ndani ya Yesu aliye hai, kwake iko furaha itokayo juu. Bwana mwenyewe ni furaha yetu, yeye ndiye amani yetu. Yaani unamweleza kupitia neno, Baba nisaidie. Umesema mwenyewe kwenye neno lako, moyoni mwangu niweke neno, haya niliyoweka pana, haya yasikae humu Bwana, na yakataa kwa jina la Yesu. Taka likae neno lako, nisikutende dhambi. Ndani ya moyo wangu nikutafute wewe, nataka nitubu kweli toka moyo. Yaani unamweleza Baba wa roho na uko wazi kwake, mfalme wa wafalme, Baba wa mababa aliyetufanya waishi chini ya mbingu. Unamweleza kweli ya moyo, anashuka, anatembea, anageuza moyo na kuondoa matakataka ya ibilisi yote. Mwanadamu anakuwa mpya mwingine. Yaani tunamweleza sawa na neno lake ukweli kwamba Bwana nisaidie, nitetee tu, sio matakwa yangu tembea na haya, nimeibiwa, nimetekwa. Yaani mtu akiingia kwa Yesu kuna raha. Bwana, nitoke kwenye haya, nimefanya siyofaa, ukuniitie haya. Yaani ukija kwa Yesu kuna raha Bwana, na unamweleza hayo yaliyoingia moyoni, uliyoyawaza kinyume, uliyoyatenda, kwa sababu unamweleza yote. Ndio mtu aliyekubali neno moyoni anamweleza ukweli. Dunia ndiyo inashangaa kila siku kuomba tu. Ndivyo tunavyokuwa sisi, kila siku ni kuomba. Tumeagizwa hivyo, ombeni bila kukoma. Wewe unajua kulewa bila kukoma. Tunaona tulivyotofautiana. Wewe Mungu wako akutuma kilabuni, sisi tunatuma kwenda kwake kuomba bila kukoma, kumweleza hayo kwamba nisaidie. Anashangaa haya lolo, he, hawapumzikaji. Sisi ndio tumeitiwa hivyo, hamna kupumzika mpaka tutakapoenda mbinguni. Ndio wito ndani ya neno, hakuna kuchoka wala kuzimia. Tunatiwa nguvu, tunaendelea na safari ya Baba aliye hai ili tukaishi naye milele. Wewe unayefanya wewe uchokaji, hata kuteta watu kila siku nini. Wewe ndio tabia zako, haya uchoki kila siku kwenye baa, kwenye gongo, haya hasemi wala hasituki. Tangu leo rejea upatiwe mahali penye maarifa, mahali penye ufahamu, ni ndani ya neno la Baba aliye hai. Kwake tunakuwa salama. Tembea na ufahamu wake, tembea na maarifa yake, inatuweka huru mbali na malezi ya Ibilisi. Ni ndani ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Anasema ahimidiwe Bwana. Yaani ndani ya mioyo ahimidiwe yeye anayechukua mizigo yetu siku kwa siku. Tunamtwisha, tunamweleza fadhaa, namwambia Bwana ili simama. Unaona Mungu anatokea, anasimama, anaokoa, anakuponya. Safari inaendelea kwenda mbinguni. Oh, ukoje? Bwana umebeba uovu moyoni, mpendwa. Mwanadamu, utaishi milele hapa. Bwana umebeba mwagiti, utaloga milele wewe, utazini milele. Mashavu yakiteremka hata kusema sikisi yatakuwa hayupo. Ninakwambia sasa ona yamenona, unapaka na manini haya, kuna wakati yatateremka yenyewe, hatukipaka hayapakiki. Hautazini milele, hautaloga milele, hauwezi kuwa mganga milele. Utashangaa nyama ukifanya hivi zinakataa. Utasaliti tu mama mpepo kwamba ninalema nikapumzike tu. Utapumzika wapi na hayo uliyobeba? Na tunarudi kwa mwenye roho ampe mshahara kila mmoja kulingana na aliyotenda. Iko ole uliyekataa kweli moyo, ni moto wa milele, ni jehanamu. Hakuna chanachia wala mganga wa majini wala msomi wala mwenye teknolojia. Wanadamu wote chini ya mbingu utaenda kwenye kiti cha hukumu. Saizi ujanja mwingi, mtu anasema mimi hawanioni, naloga chini chini, sina fanyeje, najitahidi kujificha. Yupo ambaye hafichiki, aliyeweka usiku ameweka mchana, na anatazama mioyo ya wanadamu. Anasema macho yake yanaangalia mtu mwema na mbaya, ili wote kalenda za kimbingu zinachukua siku ya mshahara na furushi lako. Hata ukiondoka hapo unaondoka nalo, uje mwisho tutakuwa nalo ile furushi ya matendo. Vingine vyote huwezi kuwa pamoja navyo. Leo magari, machumba, sima nini, unaweza ukajivunia leo, hautakuwa nayo hayo, ila matendo yanakuwa pamoja na wewe. Moyo wako ipo na furushi lako. Hapo ndio mwanadamu atakuwa jeuri na kiburi. Hata sasa tukihubiri na keche, moyo anasema sije injili gani hizo za kutishiana. Yaani mtu anaambiwa usalama toka kwenye hatari, anasema za kutishiana.
Tunataka zile nzuri nzuri za kutufariji kwenye uovu. Kristo hafariji. Yeye amekuja kuokoa, na yeye ni upendo kwa wanadamu. Atoke kwenye maangamizo, toka kwenye laana, toka kwenye udanganyifu. Yuko anayetoa mizigo wanadamu, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwake ni salama salimini. Kila mwanadamu anayekubali toka moyoni anajidhihirisha kwa yeye ni Mungu anayeokoa. Ndio maana anasema Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa. Njia za kutoka kwenye mauti zina Yehova Bwana. Hatuendei waganga wa kienyeji. Wana uwezo kutoka kwenye mauti, hata wenyewe kwenye mauti. Ndio maana wenyewe wanakufa, wanaugua, wanalazwa Iteja. Sasa nawekewa na dilipu na yeye tena atakuokoa nini wewe? Yuko ambaye halazwi, hafi tena milele, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, aliyeshinda kifo na mauti, yu hai milele. Akiingia moyoni atakuokoa mwanadamu tena na wokovu wa milele. Tunaimba tutaishi milele tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Kuna kusifu na Bwana milele kwa wale waliokubali neno moyoni, waliotoka kwenye mauti ya kiroho, waliofunguliwa na kuacha njia mbaya. Tutasifu na Bwana milele. Ni sifa tena ile sifa quality ya utakatifu, sio mazongozongo. Walioacha dhambi, sifa yenyewe ikisifiwa, utukufu wa Mungu unatembea. Alafu ni milele, maisha ni ya kusifu na kufurahi. Tobu, geuka mwanadamu leo, tobu, rejea. Umeweka nini moyoni? Moyo wako umebeba nini? Na majibu nayo. Umebeba masambo, unaelewa. Kuna mizimu moyoni, unajua. Kuna roho ya uganga na uchawi, unaelewa, maana imo ndani ya moyo wako. Kuna hawala, uzinzi, unachati, unacheza, unachati, zile mnaita kuchati, hizo simu zenu chanja hizo ndio zimewaharibu sana. Yamechama zongozongo, mwana kumaindi na kufanyeje, yamo moyoni. Mameseji hayakai kwenye simu ya, wewe kwenye simu ni njia ya kupita tu, ila yenyewe anaingia wapi? Moyoni. Amesema na ni mind. Haya ndio yaliyobeba. Kwa hiyo vyovyote lazima utamtafuta naye kumaindi. Kaenda kuzini, kabla hujazini yumo moyoni. Hata mtu akienda kwa mganga linamwelekeza kachimbie pale, kafanye yale unaelekezwa na mganga, yamo moyoni. Kuna umechimbia makapi, amechimbia kwenye moyo wako, na ndio unayatenda wewe. Nyumba inatenda nini? Nyumba si nimekaa hapo jengo, wewe ndio unatenda na yamo moyoni hayo maelekezo. Wewe unaenda kazini, unaenda naye. Unaenda kwenye dini yako naye, unaenda kazini naye, si yamo moyoni? Na ukiondoka unaondoka nayo hayo maelekezo. Tobu leo, gairi leo, yuko hai, anasamehe dhambi, anaponya magonjwa, anafungua vifungo, anamweka mwanadamu awe huru. Bwana maonesi anasema Bwana ndiye anayefanya hukumu ya haki kwa wale wanaoonewa. Shetani ameonea watu wengi. Ili upate hukumu ya haki lazima uingie kwa Bwana. Kubali neno moyoni, inafanya hukumu ya haki isiyo na upendeleo. Ni neno la Mungu pekee. Wanadamu chini ya mbingu wana upendeleo mno. Atampendelea huyu, si atampendelea. Mungu hana upendeleo. Kila mtu afanye hukumu ya haki. Hujatengeneza, nakwambia hujatengeneza. Hata ukang'amaleja na kukataa, na anapokukataa anaelewa umekataa wewe kweli, sio mwongo kama wanadamu. Tobu rejea mtu wa Misungwi leo. Geuka unayesikia sauti hii leo. Ni neema na pendo la Baba tu. Neno la Mungu likikaa moyoni, hiyo ndio salama. Neno lake ni taa miguu yetu, ni mwangaza wa njia zetu. Tunatembea na neno la Baba ni hai. Huo ndio usalama na huo ndio uhai wa nafsi zetu. Hakuna kingine chini ya mbingu kilicho salama juu ya nafsi yako mwanadamu. Wewe unayo mengi leo unayoona ya maana. Watu wakiwa na magari ya kifahari wanaona wamemaliza. Tena na wanda na linga kweli na gari. Gari sio usalama wa nafsi yako. Amejenga nyumba nzuri, anataka aweke mpaka kwenye YouTube, apitishe kwenye mitandao, nimejenga, nina ghorofa yangu, anajirusha na yeye. Nakwambia hayo sio mazuri. Hakuna kizuri kama neno la Mungu kukaa ndani ya moyo wako. Ni kitu cha thamani kuishi na Mungu aliyekuumba, kutembea kwenye maagizo yake, kutii sheria, ndio salama salimini. Japokuwa kwenye hii dunia unaweza kuonekana kama punguani, yaani wanakuona kama akili hazijawa sawa, kumbe ziko sawa sana. Yaani ukija kwa Yesu Bwana safi kabisa. Tuko kinyume na dunia, tuko opposite.
Mashariki na magharibi. Kwa ukiwa unatembea na kweli wanakuona kama zikaa sawa, kumbe hizo ziko sawa, hapo wenyewe ndio hawajawa sawa. Na shetani anafanya hivi, mtu akiendea kweli anaonekana kama hajawa sawa, kumbe wewe ndio uko sawa. Tobu leo, letea leo hiyo njia nayo si sawa, hauwezi kuwa salama kwenye uovu. Salama ya mwanadamu ni Yesu ndani ya moyo, ondoe dhambi, vifungo na laana, mwanadamu ambaye anakuonewa na Ibilisi. Simama kwa miguu miwili Mungu aliyokupa. Na nini amesema nawe jioni ya leo? Meweka nini moyoni? Ndani ya moyo wangu nimeliweka neno ili nisikutende dhambi. Hakuna kitu cha thamani ndani ya moyo wako mwanadamu kuliweka neno la Mungu aumbaye mioyo. Litaondoa dhambi, linaondoa magonjwa, linaondoa laana neno, linaondoa hofu, linaondoa vifungo, linaondoa nguvu za giza. Ni neno la Mungu ndani ya moyo wa mwanadamu. Ndio maana Injili ya Yohana anasema wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo ukipokea neno na kutembea na neno moyoni, ni kila kitu ndani ya neno. Humo ndimo mlimo na kila kitu. Injili ya Yohana 1 anasema hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Pasipo yeye hakuna kitu kilichofanyika. Ndani yako isipokuwepo neno hakuna kitu cha kufanyika cha kimungu, hakuna. Dhambi itaishi tu, yaani utafanya sio yataka tu kama neno halimo. Kwa hiyo iko neema jioni ya leo. Fumba macho yako, hasa uliyesikia neno hili jioni ya leo, niombe na wewe. Nimesema neno lake haliwezi kumrudia yeye kamwe, litatimiza mapenzi yake. Fumba macho. Baba, katika